Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwezi wa Ramadhani uko karibu, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani.
Naam. Naam.
Allahumma balighna Ramadhan ya ilaha al-awwal wal akhir.
Amin. Amin, amin, amin.
Oh, kuna mambo ambayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanaweza yakafanyika baina ya wenye ndoa,
Naam. Naam.
ikawa badala ya kuongeza mapenzi katika mwezi huu yakawa yanaleta farakano, yanaleta chuki, mpaka watu kusengenyana, mpaka watu kubughudhiana katika majumba.
Naam. Naam.
Na waelekeza wenye ndoa waliooa wake wawili, alioa mke mmoja, wake watatu, walikadhalika. Ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, mimi najua bibi afanya bidii, apika futari kuanzia asubuhi, azitayarisha.
Naam.
Unajua kuna futari zinatayarishwa toka asubuhi, mfano tambi za mapapai wazitayarisha toka asubuhi, ni tabu hiyo, na matobosha zinatayarishwa toka asubuhi, vitu vingi.
Ni kweli. Naam. Kweli. Naam. Vitu vingi tu Sheikh. Naam.
Kuna makopa yale ya kutia nazi yatayarishwa toka asubuhi.
Naam. Hata dharubu ya vibibi.
Dharubu hizo zote mke afanya bidii kumridhisha mumewe jioni afuturu.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya kina baba wanaume hawafuturu nyumbani, daima
Naam. Wanafuturu wapi hapo Sheikh?
wanaalikwa. Akwambia mimi nimealikwa na rafiki yangu, tena yuaja baada ya iftari ameshiba, na wewe umetayarisha umeweka vitu, akwambia hiyo bwana mimi sitokula bwana, nimeshiba.
Na kila siku.
Watoka wapi? Unajua alikuwa nimealikwa. Sasa kesi ni hii, bwana hafuturu nyumbani mwezi wa Ramadhani mzima hafuturu nyumbani, hata kama ni baadhi ya siku, lakini siku nyingi hafuturu nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Utamwambiaje? Utakuwaje?
Naam, swadakta Sheikh Mwakidudu. Swala hili nafikiri kama ulivyozungumza ni kwamba wanawake huwa wanajitayarisha na mapishi.
Naam, ili amridhishe mumewe.
Tena wako very busy, very very busy. Naam. Ingawaje watoto wako pale, lakini sasa sana yule bwana. Sasa swala kama hili wajua Sheikh, kama utakuwa kila siku kuja ushiba umfuturu huko, kwa kweli utakuwa kama unamdhulumu mwanamke, kwa sababu wajua huli chakula chake mwezi mzima.
Naam, huli chakula chake naye akutayarishia wewe.
Naam, na kutayarisha wewe, na kuonekana atapiga mahesabu mengi kama inaonekana mimi sijui kupika, mimi hanipendi huyu bwana, mimi inaonekana kwa kweli mimi niko outdated, simo katika kuna wakati yani mimi ndio maana sasa mimi nikaachwa mimi na wanangu.
Naam, nimepitwa na wakati, si mwanamke wa kisasa yani. Naam.
Kwa hivyo ile swala ambalo Sheikh Mwakidudu kwa mambo alifanani si zuri, na wala pia si haki kumtendea hivyo mwanamke. Waweza kuwa kwa siku moja siku mbili, na lakini pia utamtaarifu mapema leo sitokuweko kabisa, lakini si kwamba ukija kila siku ushiba tena unasema hivi video vyenu mimi nikula zaidi ya hivi.
Yawezekana utamtaarifu mama watoto mapema, leo sitokuwepo, nimealikwa na sahiba fulani.
Mimi wajua, na wengine wajua na wana midomo mingine mibaya.
Au pengine aseme mama watoto na nini bwana, si watoto wako watakula bwana.
Watakula. Wajua sana sana kama tulivyosema yule mama huwa anashughulika si kwa ajili ya wale watoto. Wale watoto kuna asilimia yake, lakini sana sana asilimia karibu 75 yule bwana ili amfurahishe.
Na unajua si Ramadhani wala si malana mtana, mume akila chakula cha mkewe, mke ana raha sana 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 sana.
Naam. Naam. Yani yale mapenzi yanakuja pamoja, yani ile bond ya mapenzi inakuwa karibu zaidi.
Ajua ile kazi yangu nimeifanya, imefanya kazi yake.
Naam, imefanya kazi. Na pia Sheikh, ukila chakula wakati ushiba na kama kizuri, ile bibi msifu.
Naam.
Msifu.
Kweli.
Kwa sababu mwambie mke wangu alhamdulillah leo kuna chakula kizuri ya mashaallah, unaona.
Alhamdulillah. Chakula hiki. Hata kama si kizuri, hata kama chumvi imezidi.
Hata kama si kizuri.
Lakini sisi wengine subra zinatushinda.
Lakini utamwambia pole pole baadaye.
Sisi wengine subra zinatushinda bwana. Chumvi nyingi, mimi ukimpiga chumvi nyingi ushanichapa ni tayari.
Lakini sasa unajua kuwa na subira wewe Sheikh, umsifu yule bibi kwa sababu unapomsifu ujiona kwamba kweli mimi kumbe nishaolewa na kweli mimi najua.
So kusifu mimi nasifu sana.
Lakini sasa mambo ya chumvi kidogo.
Lakini sasa unajua mimi nimekuja na njaa zangu, nimeacha chai mahotelini kwa masahiba, yani nimekuja pale chakula kina chumvi hakiliki.
Yeah.
Sasa ndio tuna panic.
Ni mwanadamu, ni mwanadamu.
Lakini Mtume swalla salam ilikuwa hatii aibu chakula, basi champendezea yuwala na hakikupendezea kiacha.
Naam. Na tena msifu basi bibi.
Msifu chakula kizuri sana.
Msifu Ili kesho yani aingie tena hamu ya kupika zaidi.
Shukran. Kwa hivyo mawaidha haya yanaenda kwa kina baba zaidi.
Naam.
Kwa hivyo kina baba mnasihike na haya na mengine yatazungumzwa na mashehe ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, tupate nasaha.
Naam. Na yote myachukulie, manake mashehe watatu wana saa nyingi tu.
Kwa sababu Ramadhani ni mwezi mtukufu, kila roho zikiingizwa furaha itakuwa ni utukufu zaidi na fadhila zinazidi zaidi.
Naam. Kweli.
Naam, asalamu alaykum.
Makum sawa.